Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo: uweza wa Mungu ni wa ajabu na wenye nguvu kuu ya mwisho. Yaani kwa lugha nyingine, mamlaka ya Mungu ni kuu ya mwisho. Hamna mamlaka kubwa nyingine zaidi ya Mungu, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwezo wake ni wa ajabu, na anafanya vitu vya ajabu ambao ukiviangalia kibinadamu havieleweki eleweki. Unajua kuna watu wamezoea kuombewa kwa masaa, ndo anaamini hapo ndo amepona, lakini sio hivyo. Ndo hivyo Yesu anavyotaka. Yesu anataka hata wakati mwingine anabandika mkono, akichomoa imetiki hiyo. Kuna mtu mmoja bwana, siku moja nikiwa Chekereni, huyo mtu alikuwa anaumwa kweli na ni mcha Mungu. Sasa Mungu akanituma niende kwake, na kabla sienda kwake, kwanza ilitokea nini? Nilikuwa nafanya kazi maeneo yale, akanikuta nasoma Biblia. Nilikuwa nasoma Biblia, akaniambia naona bwana kula chakula cha uzima. Akasema yes, ndio yenyewe. Akawa bwana, mimi naendaga mlimani pale Chekereni naomba paka namuona Yesu. Nikasema Mungu wa Israeli. He! Nikamwangalia mara mbili mbili eti. Nikasema hivi, kweli anamuona Yesu live? Kwa staili gani hiyo? Hayo maombi ni mapana kiasi gani? Nataka nami nijue anawezaje wezaje kwanza. Kumbe napewa mzigo mimi kwenda kumwombea. Hiyo ilikuwa ni kinyume. Nimekaa, Mungu ananiambia kesho, ananipa ramani. Kesho utapita hapa, utaingia hii, utanyosha hii njia, nyumba ya kwanza utaona hapa. Ndio huyo mtu anakaa. Nenda kamwombea, kaambia siendi. Mtu anaomba na kuona, alafu mimi nikamwombee. Yeye ndo atakuwa aniombee mimi na mimi nipate hiyo nguvu na hiyo neema. Mungu akasema hujanielewa, nataka uende wewe. Ah, nikasema sawa. Huyo kufika pale, Mungu akanicholea alama, akaambia waulize. Nikaambia hii eneo mlikuwa mmeitoa kwa ajili ya kazi gani? Wakaangalia na mke wake. Mungu akaambia si mlikuwa mmesema kwa habari ya kanisa? Wakashtuka. Wakasema kanisa, nasema mmejibu sahihi. Nikamuuliza mama yako yuko wapi? Mama yake anafanya huduma ya maombezi kwa hapo juu tu. Kaambia niitieni, akaja. Nikaambia mama, habari ya mwanao umefikia wapi? Mwanangu nasubiri kijana wangu apate hela alete ng'ombe ndo tukamilishe huduma. Nikamwambia nini maana ya damu ya Yesu? Hatuishi tena kwenye agano la kale, tunalishia neno agano la jipya, limebeba kila kitu. Ndio maana Yesu kuja. Kaambia nataka nikuombee. Nimeomba, nimeomba, nikasikia kabandike mkono kitu kiive. Nikaenda pale kabandika kwenye ule mguu, nasikilizia kiazi kinavyopikwa huko ndani. Ghafla nikaanza kuona jamaa anaanza kubadilika. Ghafla zaona jamaa anaanza kutapika. Mimi nimebandika mkono, nimeambia tu bandika. Nataka chakula kiive hapa. Ni mtu hey, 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 pwa pwa. Mimi naangalia huku nacheka, nikasema sasa hii ni nini tena? Huyu mtu ndo huyu yanatokea haya nayo yaona. Unajua kuna vitu Mungu anafanya vinashangaza. Si ndio eh? Mimi sikutarajia ningemuombea apone. Na sikutarajia kama kweli Mungu alitaka nenda nikamuombee. Lakini ile Mungu kunyihimiza ndani yangu, nenda nenda nenda. Akapokea uzima. Mungu akanirudia tena, nenda kawajaze nguvu za Roho Mtakatifu. Nikarudi tena, nikaambia muite na mama yako. Akaja tena. Alivyokuja nikawaombea. Yule mama kumbe alikuwa anafanya huduma za maombezi, lakini amepungukiwa mafuta. Amepungukiwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilivyoamuru ujazo wa Roho Mtakatifu, mama naye alianza kupokea. Mama alianza kuteseka na ile nguvu ya Mungu. Nikasema kumbe watumishi watu wengine tunashindwa kujiongeza. Unapoombea watu lazima ujue namna ya kujijaza mafuta, maana yanapopunguka na ile kazi inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuende kwenye neno. Nisoma kichwa cha somo, uweza wa Mungu ni wa ajabu na wenye nguvu kuu ya mwisho. Tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Umeona? Mungu alimfufua Bwana na anasema atatufufua na sisi kwa uwezo. Kwa hiyo Mungu ndio anaofufua, anaofufuo. Kama ni maisha yako yalikuwa amekufa, leo Yesu nataka yafufue. Kama ni ndoa yako ilikuwa amekufa, nataka leo Yesu aifufue. Kama ni mtaji wako amekufa, nataka leo Yesu aufufue. Kama ni elimu watoto wako ilikuwa amekufa, nataka leo Yesu aifufue.
Amen.
Kama ni mifugo yako ilikuwa imekufa, nataka leo Yesu aifufue. Kama ni ardhi yako ilikuwa imekufa, nataka leo Yesu aifufue.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mauti yote ilikuwa ndani, nataka leo Yesu aitengue hiyo mauti.
Amina.
Nataka leo uanze kufufuka kwenye maeneo tofauti tofauti.
Amen.
Tunataka tuone ukuu wa Yesu ulivyokuwa ni wa ajabu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya, wala kuyafikiria, wala kuyatazamia, wala kuyagusa.
Amina.
Maana vitu vinavyofanyika vinafanyika katika ulimwengu wa roho, sio wa mwili, lakini majibu yanatoka kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikisikia habari ya ufufuo huwa nafurahia, maana najua kuna vitu Yesu ameshaanza kututengenezea mazingira. Kuna vitu Yesu ameshaanza kuviandaa mazingira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe ukaa tayari na kuamini, ni wewe ukaa tayari na kudaka, ni wewe ukaa tayari na kusikia, ni wewe ukaa tayari na kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niende kwenye kitabu kingine cha Wafalme, Wafalme wa Pili. Hili ni Agano la Kale. Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa sura ya 13 mstari imesema wa 20 mpaka 21. No, sorry, ni Wafalme wa Pili au Wafalme wa Kwanza? Jana Wafalme wa Kwanza inasemaje? Ya, tuende kwenye Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 20 mpaka 21. Ya. Biblia inasema hivi: Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Sawa? 21. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, ndo hao wa Moabu, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara ile maiti ilipogusa mifupa ya Elisha, ilifufuka, akasimama kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu alikuwa amekufa, sawa, eh? Wakakosa na namna ya kumwandaa, maana walivyokuwa wamejiandaa kwenda kumzika, wakakutana na Wamoabu. Hawa Wamoabu walikuwa ni maadui wa Israeli, ilikuwa ni nchi jirani. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo wakajua hawa jamaa lazima tuwakamate mateka, tuwarudishe kwenye utumwa. Kwa hawa wana wa Israeli walivyoona hayo, wakasema ero, Nani wa hivyo? Mtupieni hapo kwa nabii Elisha, kwani kuna shida gani? Tutakuja kumrudia baadaye. Hawakuamini kilichotokea. Ile maiti ilipogusana na mifupa yule nabii Elisha, maiti ikafufuka.
Amina.
Ushaonaga wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Watafiti wa Biblia wanasema Elisha alipokuwa na upako alikosa mtu wa kumwachia. Ndio maana ile maiti ilipogusa mifupa ya nabii akarudi hai, akachukua sehemu yule nabii ya kuifanyia kazi.
Amina.
Ndio maana unaambiwa kuna kipindi lazima uandae mtu, si ndio? Ndio maana kuandaliwa. Hata na mimi niliandaa na bado naandaliwa.
Amina.
Na mimi lazima na mimi niwaandae na nyinyi ili baadaye muandae na wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Zinapotokea vitu kaza za huduma, leo nasema Mama Gilo, Mama Gift mtaenda mahali fulani, mama fulani na mama fulani mtaenda mahali fulani.
Amina.
Ninaamini kabisa kazi wanazofanya nyinyi mtazifanya tena ikiwezekana zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hao watu wakaingia na hofu, wakasema hero, wale jamaa wale wakitukamata na hivyo wanatuchukia watatumaliza. Sasa tumhifadhi pale kwenye ile kaburi la nabii Elisha. Wakamtupia, wakaanza kupiga mbio kwa kujinusuru maisha yao, si ndio? Lakini ghafla Mungu akafanya jambo ambalo sio la kawaida, akaonesha uwezo wake sio wa kawaida, haufananiki na mwanadamu. Hata mwanadamu afanye vipi hawezi kuinua mifupa iwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa hiyo mifupa ni mtu amekauka, imekauka kabisa, ukigonga imekuwa kama fimbo, inalia kama mkaa kwa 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 kwa. Alafu ghafla mtu anaenda anatupiwa pale, anarudi tena hai, na mtu alikuwa amekata moto. Mungu anafanya vitu ambavyo ukiviangalia unaonekana kama ni kichaa, lakini wewe sio kichaa. Ni uwezo ule wa Mungu wa uumbaji wake ameuweka ndani ili ajitukuze.
Amina.
Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ukiitwa mali kufanya huduma, ukimbandikia mtu mkono, hata kama usema maneno mengi ni moja, wewe kichaa unachoumwa na kuamuru sasa hivi kikuachie.
Amina. Amina.
Kibandua mkono ufike hata hatua mbili, unasikia yes, Yesu ameniponya. Tunataka shuhuda hizo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Twende kwenye Luka 7, Agano Jipya. Nataka tukimbie kidogo tuingie kwenye kazi ya kuharibu. Lazima vitu vyetu vilivyokuwa vinaonekana vimekufa leo vifufuke.
Amina.
Sehemu yote ilikuwa unaona haijakaa sawa, nataka leo ikae sawa kwa jina la Yesu. Tumechoka kukandamizwa na adui, tumechoka kuonewa na adui, tumechoka kulalamikiwa na adui, tumechoka kusingiziwa na adui, tumechoka kufanenewa maneno mabaya na adui. Tumechoka. Lazima Mungu wetu ajulikane tu,
Amina.
na kama wanamuweza wakamnunue na wao kama wanaweza. Kama wanafikiri ile bei ya kununua kitumbua au sukari, wamechemka. Unajua kuna watu walitaka kununua uokovu, walifikiri kipawa kile kipawa Mungu achiweka ndani yako anafikiri kinanunuliwa. Wengi wangeshanunua. Maana watenda dhambi wanapenda sana kuona ile karama, nimeona, nimeona, nimeambiwa, nimeambiwa, nimeoneshwa, nimeoneshwa. Wanafikiri vinapatikana kwa Mungu kwa dhambi, kwa pesa. Wapi? Wakijaribu wanaanguka.
Amina.
Ndio maana manabii wa uongo wako, ndio maana wachungaji wa uongo wapo, ndio maana mitume wa uongo wapo, ndio maana wainjilisti wa uongo wapo, ndio maana wachungaji wa uongo wapo.
Mm.
Kwa sababu wengine wako kimaslahi, sio kumtumikia Mungu.
Mm.
Anasema yani yule jamaa mtumishi wa matumaini, yani kienda pale akinyagana maita amejua shida yangu, naye anakuja hapa. Nimeoneshwa. Si amekuja mazingira nyumbani kwako live.
Mm.
Akaona nyumba yako pale hujapaua. Amepata wimbo wa kuhubiri. Mama Gilo, Mama Gifti, Mama nani njoeni. Wewe nimeoneshwa ng'ombe wako anaumwa, shida yake nimeshata, Mungu amenifunulia. Si una mbuzi? Niletee. Kwa sababu umeshibana wewe na yule baba yako wa kiroho, kwa unaamini anaokuambia yote ni sahihi. Si ndio eh? Mwambie Mungu akupe macho ya rohoni. Uongo unapokuja unajua huu ni uongo.
Amina. Amen.
Na ukweli unapokuja unajua huu ni ukweli.
Amina.
Sio unayumbishwa tu kama vile labda anaongea na punda hata alielewi.
Mm.
Punda anasema naye anaona naongea na mwanadamu wenzake. Hata ushtuki kwamba huyu ni mnyama, wewe mnyama unaongeaje na mimi? Hebu niepuke. Anapiga naye story kabisa, anajisahau. Si ndio wale wanaitwa wana wa giza waliokosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu atupe neema. Anakuja kwa Mwagilo pale. Unajua kwa sababu gani umalizi? Kwa sababu unamwibia Mungu mafungu ya 10. Kwa sababu pale nyumbani hela iko, lakini hutaki kumtolea Mungu inavyotakiwa. Sasa anza kutoa laki laki. Anza saa hii. Maana sasa amekuja kutoa na hesabu laki laki pale. Akasema hapa hapa nagongea kwanza, na shida gari yangu natakiwa ijengwe, nyumba, watoto shule, hapa hapa. Naye anagongea kwa ile hofu sasa. Baba kweli kweli nakubia hata hizi nilikuwa nazo lakini ni shetani tu. Baba nisamee kweli, hapa naanza kutoa hewa. Baraka zingiaji hivyo wala zijagi hivyo.
Hapana.
Vile unavyomcha Mungu naye Mungu ndo anavyokupanua ufahamu wako.
Amina. Yeah.
Ndio unaanza kujielewa kumbe malimbuko yana sehemu yake kwa Mungu. Malimbuko ya mazao yana sehemu yake kwa Mungu.
Amina.
Malimbuko ya nyama yana sehemu yake kwa Mungu. Mshahara wangu sehemu ya 10 ina sehemu yake kwa nani?
Kwa Mungu.
Wewe mwenyewe ukishaanza kujitambua ndo baraka zako zimeanza kukujia sasa. Ndo unaanza kuona. Lakini nikija nikusurutishe, tuna ng'ombe 200, kwa nini uje unamwibia Mungu? Nakuwa nakusurutisha. Maana ndani yako bado hujajielewa. Lakini neema ikishaingia, Mungu akishaanza kuhubiria mwenyewe, nafsi yako inakuwa ina jukumu. Ndani kwa ndani unakuwa unasemezana wewe na Mungu.
Amina.
Wewe na Mungu. Wewe na Mungu. Unasema Mungu sasa nataka nibadilike. Hiki kikombe sitaki kutumikia tena.
Amina.
Hata mtenda dhambi utakiwa umkemee umfukuze kanisani. Wewe endelea kumuombea.
Amina.
Usichoke kumuombea. Mwambie Mungu, haka karoka uzinzi nakavua.
Amen.
Haka karoka uongo ninakavua. Haka karoa, haka karoa, haka karoa, haka karoa, haka karoa.
Amina.
Unakivua, mwisho wa siku anakuja kuwa jembe.
Amen.
Hata Yesu hakuwafukuza wale wanafunzi wake 12. Yule mmoja alipokengeuka, Yesu alimwambia, wacha nibaki na 99 nibaki na hawa. Wewe mmoja nenda. Alimfuata. Lakini wachungaji hawajifunzi. Wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, pita hivi. Mtabaki na wale wanaomcha Mungu ambao hatendi dhambi. Yeye hatendi. Kama alikuwa hatendi, kwa nini amemfukuza yule? Mjenge ili na yule ajengeke.
Amina.
Ukiona vitu vizuri unajua vimetengenezwa. Sio unataka vitu vizuri, yaani nataka watu wangu wao wa kiroho wazuri. Hapana. Huko ndani kuna wengine wazuri, huko ndani kuna wengine wabaya. Kazi ya mchungaji ni kuwafinyanga wageukie wamjue Yesu.
Amen.
Ndio maana ufufuo ni kuzika yale mambo ya kale, yale mambo ya zamani uliokuwa unayatenda, ufike mahali uyachukie ili umwachie ufufuo uingie ndani.
Amen.
Kwa hiyo lile jaribu likija la kutenda dhambi, unasema wewe nilikupigaga miaka ile, hutaweza tena. Maana yani leo ukiokoka vizuri, kama ulikuwa ni mlevi, jaribu lako linakuja vile vile. Wasikuwa nakunywaga pale bwana, hebu karibu kunywa hata bia mbili. Unasema kwani mashine ananiona? Kwani naonekana? Hebu leta. Wengine unaficha kwenye kwapa nyingine pwa. Si ndiye? Umeanguka. Kirahisi hivyo, wokovu wako umeuangusha. Yesu wako umemwangusha. Lakini lile jaribu likija kwa sababu una uokovu wa kweli, unaambia rafiki yangu kweli nashukuru barikiwa, lakini labda soda, pombe hapana. Nimeokoka siku hizi.
Amina.
Na wewe Mungu akupendekeza, karibu kanisani.
Amen.
Acha na habari za pombe, hizo ni njia za kuzimu. Acha na habari ya uzinzi, hizo njia za kuzimu. Acha na habari za magomvi, hizo ni hila za kuzimu. Acha na mambo ya hila, hizo ni habari za kuzimu. Acha na mambo ya uuaji, acha na mambo ya hizo ni hila za kuzimu.
Amina.
Pokea neema ya Kristo, ubadilike leo na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu akiingia ndani ya mtu, habari ya ufufuo ni lazima.
Amina.
Inategemeana wewe umejiekaje, umejenga msingi gani. Ni wa kawaida una Yesu naye anakuwa wa kawaida. Unataka kuwa moto, Yesu naye anakuwa moto.
Amen.
Unataka kuwa mtu wa ajabu, Yesu anafanya kuwa wa ajabu. Yaani ukisimama mahali unasikia kila saa kutabiri tu.
Amina. Amina.
Unasikia kila saa ukisema nataka niombee watu. Nataka nione watu wanafanikiwa, kwa sababu vile nia yako ilikuwa ndani na Yesu akiingia anaifanya vile vile ilivyo.
Amina.
Anachofanya Yesu anaongezea mafuta ya kufanikiwa au anakuongezea nguvu ya kufanikiwa.
Amen. Amen.
Ndio kazi ya Yesu akishaingia ndani ya mtu. Yesu hataki ingia ndani ya mtu alafu bado kuna vitu vingine hujaviacha. Kwa hiyo wokovu wako unakuwa ni wa kawaida tu, yaani muonekano wako kweli unaonesha ni mlokole, lakini matendo yako kweli hauko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pokea neema ya kubadilika, pokea neema ya kufanikiwa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Luka 7. Unajua kazi ya Yesu ya ufufuo, yani nataka muone jinsi Yesu anavyofanyaga. Unajua unaposoma kitu jaribu kukifanyia kazi nyumbani, ndio unaelewa vizuri.
Amina.
Yaani unafika nyumbani unarudia, Mungu naye anakuongezea neema nyingine na nyingine na nyingine, unafika mahali unakuwa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Luka 7 mstari wa 14 na hadi 16. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaangalia hapa habari za Yesu za ufufuo au kazi ya Mungu ya ufufuo. Yaani kuna neema inakaa ndani ya mtu ya kuponya, ya kufufua, si ndio eh?
Amen. Amen.
Hiyo neema nataka tuipokee leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukifika mahali ukisikia ndani yako huyu mtu aliyokata moto nikimwombea anarudi, usisite, maana Mungu amekushirikisha, unaweza.
Amina.
Ondoa hofu.
Mm.
Ukifika pale unamkumbusha Yesu hili neno hapa. Ngoja nirudie tena.
Amina.
Luka 7 mstari wa 14 hadi 15. Anasema hivi: akalikaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, inuka. Namba 15, ile maiti ikainuka ikaketi ikaanza kusema, akampa mama yake. 16, hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani Yesu alipita ndani yake akaona huyu mtu neema ya ufufuo huko, akaligusa jeneza. Wale walikuwa wanalibeba, oya, ndo hilo bwana, tukalisindikize tulitupie. Wakatarua sasa, mbona mtu ameligusa hivi? Kuna tunasikia kama kiumbe ndani kinaanza kucheza, kuna nini? Wakabidi wasimame, wakasema, bwana, ngoja tukuwekee chini vizuri. Wakalishusha, kwa sababu Yesu ndani yake kuna ufufuo.
Amina.
Akaomba maombi marefu, utafikiri wimbo wa taifa. Unajua habari ya ufufuo na habari ya uponyaji inaga mambo mengi. Pale uhubiri, pale ni ile nguvu ya ufufuo ndio inayofanya kazi.
Amina.
Sio unajifaa pale unaimba Mungu ibariki Afrika Tanzania. Pale ukisikia habari ya ufufuo ni habari ya kutamka na isikike na majibu yatokee. Kwa hiyo Yesu akaigusa ile jeneza, wale jamaa wakapata msisimko, wakapata mshtuko, wakabidi wasimame kwanza. Sasa huyu jamaa aliyogusa ni nani? Mbona jambo sio la kawaida? Halafu mbona huyu jamaa tu huko kuna anaanza kujigeuza geuza, kuna nini huku? Sasa Yesu akatamka, kijana inuka. Huo nafikiri ni mchezo ni? Kwani aliomba maneno mengi pale? Machache. Kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna uwezo wa ufufuo. Karama ya muujiza iko ndani ya mtu.
Pokea na hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea hizo karama za miujiza na uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukifika mahali ukiona unaweza, piga kazi. Kwani wewe ndio ulioua? Ukifika pale hata kimoyomoyo unanyosha mkono, naambia kwa imani, wewe maiti, kama kweli hujafa mapenzi kwa mapenzi ya Mungu, na kuamuru amka, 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 amka. Ukisikia kuchangamka huko ndani, unasogea mpaka ile sehemu. Maiti amka, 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 amka. Unashangaa kitu, yeye unasema yeye Yesu ametenda.
Amina. Amen.
Na asipoinuka sio lazima. Kwani wewe ndio umeua?
Hapana.
Si ameenda mwenyewe. Sasa sio unafika hapo unasema sikia huko ndani kwanza, hilo jambo liko katika uwezo wako, ndio uifanyie kazi.
Amina.
Unajua mamlaka tumepewa sisi wenye neema hizi, mimi na nyinyi. Watu waliompokea Yesu walipewa karama za miujiza, karama za uponyaji, karama za kutabiri. Yaani unamtabiria mtu kitu ambacho kiko kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu nasikia ndani yangu kwamba kuna kipindi akijiangalia kwa kama ni mtu anajichukia. Yaani kuna hali anayoipitia wanavyojiangalia haifurahii, yani hajibariki nayo. Ni mama. Ni nani hapo? Nani ni nani hapa? Jichunguzeni. Hapa ni wa humu humu ndani. Yaani ujifurahii, yani kuna hali unajiangalia, yani kama vile inakushangaza shangaza. Yaani kama vile ukubaliana na ile hali unayoiona ndani yako, yaani uifurahii. Inakupa msongo wa mawazo, afu unapata na maswali mengi. Huyo mtu yuko humu ndani. Baadaye nitampa jina, labda ameshindwa kujita, lakini nitampa na jina, maana jina nimepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika mahali taka kujua karama za Mungu na utendaji kazi wake zikiishi ndani mwako, nakwambia hivi, utajiona ni lijitu. Unajua lijitu ni giant. Utatembea usiku, yani unajiamini, maana unajua nani akunigusa, niko salama, kwa sababu mzee wa ufufuo yuko ndani yako Bwana.
Amina. Amen.
Na anasema yeye ndo amepewa uwezo wa mwisho na mamlaka ya mwisho ina Yesu.
Amina. Amen.
Ukitabiri unatabiri pamoja na yeye. Ukiponya unaponywa pamoja na yeye.
Amina.
Ukifufua unafufua pamoja na yeye.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amina.
Hawa jamaa wenyewe walishangaa eti. Yaani Yesu amejipitisha akaligusa kwa bahati nzuri. Alipoligusa, mbona nimesikia kama nimepungukiwa nguvu hivi? Hebu kabandika mkono. Kijana inuka. Ghafla maiti karudi hai.
Amina.
Ilikuwa sio jambo la kawaida. Wale wapinga Kristo, wale wasioamini walianza kuamini.
Amina.
Unajua kuna miujiza Mungu anafanya, inafanya wale wapinga Kristo, wale wasioamini waanze kuamini.
Amina.
Na hivi tunavyovifanya, wale wapinga Kristo, wale wasioamini wataanza kuamini.
Amen.
Na wakianza kuamini, hiyo miguu tunaiamuru ije hapa.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Unajua wakati mwingine wabaya wamewekwa ili Yesu ajivunie utukufu. Usikiwa haya wabaya wamewekwa kwa sababu eti ni wabaya. Yesu amewaweka ili ajivunie utukufu.
Amina.
Farao si alitengenezwa? Au nafikiri ule umoyo ukuwa mgumu, nafikiri alipenda? Alitengenezewa mazingira. Yesu mwenyewe alimtengenezea, akasema yani wewe nataka nikufanye una moyo mgumu ili wana wa Israeli wajue kwamba mimi ndio Mungu. Mimi ndio Jehova.
Amina.
Kwa na hao wabaya Yesu amewaweka. Sawa? Amewekea moyo mgumu ili ajitukuze kwenye kazi zake aenda kuzifanya hapa maji moto.
Amina.
Yaani wale wenye moyo mgumu watageuka, watasema kweli pale kuna almasi.
Amina.
Kweli pale tunamuona Yesu. Wamewekwa.
Amina.
Kwa hiyo ukiona tukana mwambie Yesu nakushukuru, kwanza luka luka juu. Biblia inasema yani ukitoa kwa ajili ya Kristo luka luka juu.
Amina.
Shangilia.
Amina.
Maana thawabu yako tayari imeshafika mbinguni.
Amen.
Wakuita Freemason, mwambie Yesu nashukuru maana ninatukana kwa ajili yako.
Amina.
Unashangilia.